Amesoma biblical counseling, ana degree ya biblical counseling. Kaendelea bado, tunamwona anaendelea kwenye shughuli zake, tukaona ana element ya huruma kwenye moyo. Na unaweza kuuliza hii huruma tuliijuaje? Tulifanya mashindano Mwanza hapa ya muziki kati ya Lady Lu na Bob Haisa. Najua wengine mlikuwa hamjazaliwa. Tulifanyia Tivoli, ndio ulikuwa ukumbi pale. Na marehemu Lady Lu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuimba. Bahati mbaya tu Mwenyezi Mungu alichukua roho yake mapema. Leo hii ndio angekuwa mmoja kati ya waimbaji wakubwa sana. Sasa alikuwa na umbile dogo, alikuwa anaonewa kusukumwa. Huyu dada alikuwa na mwili mkubwa, kwa hiyo yeye ndio alikuwa kama bodyguard wake, ndio alikuwa anamlinda, anamchunga, anamchunga. Tukagundua huyu dada ana uwezo wa kufikiria vizuri, tukamshawishi akaenda akasoma clinical pastoral education. Kwa hiyo ana degree hizo tatu. Kwa hiyo kuna watu wao wanasema, jamani, Flora, Flora, Flora anaongea sana. Chimbuko la Flora kuongea leo ndio nawawekea wazi. Najua wengi Mwanza mlikuwa hamjui. Siri ndio hiyo.
Tuliweza kubaini kwamba kati ya wanafunzi wa miaka 6 mpaka miaka 21 wanakutana na ukatili wa kijinsia. Wanakutana na ukatili mbalimbali ikiwemo ni kubakwa, kulawitiwa, ukatili wa kupigwa. Kwa hiyo tukaona namna gani tunaweza tukafikia jamii. Nakumbuka kupitia ofisi ya mbunge jimbo la Nyamagana tukaanzisha program maalum ya kuwa tunawafikia mabinti ambao ndio walikuwa ni wahanga wengi. Kwa tukawa tunawapa elimu ya afya ya uzazi, lakini pia tulikuwa tukiwapatia taweli za kike. Sasa tukaona tunapowafikia wachache hatuwafikii watu wengi zaidi. Ndio ikaja wazo hili, namna gani tuweza tukafikia watu wengi na tukaweza kutokomeza ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo kipindi hiki kitakuwa kinarushwa kila siku, lakini ni kipindi kidogo kidogo cha dakika 10 10, ambayo inakuwa ni rahisi mtu yoyote kuweza kukipakua kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kusambaa kwa urahisi. Na tunaamini kwamba kitafikia kupitia mitandao yote ikiwa ni Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Lakini siku hizi watu wanapenda sana kushiriki kwenye haya magrupu sogonzi ambayo ni kama WhatsApp, lakini pia kuna House Club pamoja na Zoom. Kwa hiyo kipindi hiki kinatazamia kufikia kila siku, endapo tutakuwa tumepakua kipindi kimoja, kufikia watu 256,000 kupitia magrupu sogonzi 1000 ya WhatsApp. Labda nikupe tu mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi mwenyewe hapa nimejikuta nimeungwa kwenye magrupu kama 1000, lakini mle kwenye yale magrupu mnakuta mnaongea vitu ambavyo ni vya kawaida tu na pengine havielimishi jamii na pengine ni kwa hiyo tukaona hii ni njia nzuri inaweza ikasaidia kufikia watu wengi kwa wakati mmoja. Ndio tukaona kwamba moja ya target group yetu ni magrupu haya ya WhatsApp, na tukiweka kwa mara moja tu tunafikia watu 256,000. Lakini kila mtu mmoja akishare na mtu mwingine, maanake tutakuta tunafikia jamii kubwa kabisa kwa wakati mchache. Unajua wahanga huwa wanakutana na changamoto, lakini hajui aipeleke wapi. Kwa hiyo kipindi hiki kitatoa fursa, na bahati nzuri mimi ni mshauri nasaha kutokana na standardi za Decatur, Georgia ya Marekani, mbali na uandishi wa habari. Kwa hiyo naamini kabisa kupitia taaluma yangu nitatumia taaluma hiyo kuweza kuwasaidia jamii ambao wale wahanga waweze kuelezea shida zao, na tutazingatia weledi. Ukiangalia vipindi vingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, unakuta havizingatii maadili, lakini kipindi hiki kinazingatia zile ethics zote za media, maadili ya utu wa binadamu, lakini na maadili ya ushauri, kwa sababu ni mimi kama mshauri Nimekuta kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye media, kuna mtu anavi-expose ambavyo vinaweza badala ya kuondoa tatizo vinaongeza tatizo. Mfano kama mtu amebakwa, unachukua sura yake au mazingira yake anayoishi, alafu una muexpose kwenye jamii. Kwanza jamii inamnyanyapaa. Kwa hiyo wewe unakuwa haujaondoa tatizo, bali unaongeza tatizo lingine. Kwa hiyo kipindi hiki kitakuwa ni kipindi cha mfano kwa Tanzania nzima. Na kwa kuwa mimi ni mwanahabari, kwa hiyo nimeona vipindi vilivyopo, lakini hiki kitakuwa cha mfano ambacho kitakuwa hata ni rejea kwa wanahabari wengine, ili kuona namna gani wanaweza wakaandaa kipindi ambacho kinagusa hisia za watu, lakini bila kuathiri hisia zao, bila kuathiri mang'amuzi yao, lakini kuweza kuhakikisha tunatokomeza ukatili, lakini tunatengeneza jamii ambayo ina maadili na utu wa binadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, katika uchambuzi wa ushindani, wako watu wengi wanaandaa vipindi kama hivi, lakini vipindi hivyo vimekuta vinawaelezea sana watu, yani wanafanya kama watu ni mtaji. Kumwelezea shida ya mtu badala umsaidie mtu kwa eski za maadili ya ushauri, huruhusiwa hata kueleza shida ya mtu pembeni. Lakini hata kama unaieleza, basi iwe ina utaratibu, yeye akiwa ameridhia na utaratibu mwingine ambao unafuata kulingana na eski zingine za media. Kwa hiyo tunaamini kabisa kipindi hiki kitaweza kuleta chachu na kuleta mabadiliko katika vipindi vingine au waandaaji wengine wa vipindi namna hii, ili waweze kujifunza na kuweza kufanya vizuri kuhabarisha jamii. Just go on. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi chetu hiki kimesajiliwa BRELA, kwa hiyo kina hati miliki, na bahati nzuri hapa ninapoongea tayari tuna usajili wa TCRA ambao tulikabidhiwa jana. Kwa hiyo tuna haki zote za kurusha maudhui yetu na yakaweza kafikia jamii. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi hiki ni wazo ambalo limezaliwa kutokana na Aga Khan Foundation pamoja na Media Innovation Center na Deutsche Welle. Walikuwa wanatafuta mawazo ya ubunifu katika nchi za Afrika Mashariki ili yaweze kuweza kusaidia kuleta chachu ya mabadiliko. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu unamwona mwenye kamera nyekundu, naye tulikuwa naye kwenye kinyang'anyiro ambacho na nikawa nimeshinda.
Asante sana ndugu mwendeshaji wa shughuli yetu ya leo, na nitumie nafasi hii kukupongeza kwa kuendelea kutuongoza vizuri. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baba yetu Mzee Magabe, Mheshimiwa katibu wa CCM wilaya Nyamagana, baba yetu Shehe mkuu wa mkoa wa Mwanza na mawazo yake mazuri. Kama ambavyo amesema, ukikaa kwenye ofisi ya mbunge na ukafanya wajibu wako sawasawa, ziko changamoto nyingi sana kwenye jamii yetu ambazo ukichukua na maneno ya mwongozaji wa kipindi cha leo, kama una vitu ambavyo vinaweza kufunguka kwenye kichwa, ni lazima upate engo ya kuamua kuisaidia jamii peke yako. Kwa hiyo nikupongeze Flora kwa kuwaza vizuri, kwa sababu ninaamini sisi tunapotoa fursa zinakuwa madaraja kwa watu wengine kujifunza, lakini kuona namna muhimu zaidi ambavyo unaweza ukasaidia wengine. Kwa mimi nimefurahi sana kiukweli. Kwanza sikujua kipindi hiki kinaweza kuwa na maudhui mazito hivi. Kila siku Flora alikuwa ananiambia tu na jambo nataka kufanya na jambo, naambia wewe endelea, huku shughuli zetu zingine za kuhudumia jamii zinaendelea. Kwa hiyo nikushukuru, nikupongeze na kwa tukio hili na kwa kipindi hiki, nikuhakikishie tu tutakuwa nyuma yako kukupa support kuhakikisha kwamba jamii yetu inapona kutoka kwenye majanga ambayo sio ya lazima wakati wote. Bwana akubariki na asanteni sana nyote kwa kuja. Asanteni sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwanza Flora hakuniandaa. Siku amefika tu anasema leo kuna ufunguzi wa sherehe hizi zinazoendelea, na akaomba mimi na mama yake tuwepo. Mama imemuia vigumu, lakini mimi nikaona ngoja nifike nishuhudie haya ambayo tunayashuhudia hapa. Waheshimiwa wageni waalikwa, kipindi hiki ni kipindi muhimu sana kwa taifa hili, na nashukuru kabisa kwamba miongoni mwa wageni waliofika hapa ni Mheshimiwa Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu, na miongoni pia ni afisa wa polisi mkoa.
Ya maneno ambayo mgeni rasmi amejiandaa kuyazungumza kwetu, lakini tu nimpongeze dadangu Flora Magabe kwa uamuzi wake wa kubuni jambo hili ambalo kwa kweli ni changamoto katika jamii yetu. Kwa kweli amefanya jambo jema sana, na nilikuwa namsikiliza baba mzazi wa Flora, nikasema ndo maana Flora amebuni hiki kitu, kumbe ana historia. Baba alipokuwa akitoka kazini akirudi nyumbani ni kiongozi mkubwa wa chama. Nawashukuruni sana.